Nenda basi na wewe.
Najua hujui jinsi gani napata maumivu moyoni mwangu, na sijui ni mwanaume gani atakayekuja kujali hisia zangu.
Unajua nini babe? Kuna siku ambayo nimeenjoy kama leo. Sana. Yaani ukisikia ule watu wanasema tu tam sugar, si sugar cane, sijui nini.
Kwa mimi na sukari.
Basi ndio kuna wewe hapa. Sawa.
Kwa mimi na sukari.
Ah. Sasa sijui ya sukari ya wapi, sijui ya Mtibwa Sugar kule, sijui Kagera. Sasa unajua baby, baadaye.
Vipi hiyo baadaye?
Nakwambia baadaye.
Sikuelewi baadaye unaondokaje, unaniachaje hivi hivyo?
Sasa unielewi vipi?
Unajua kwamba kazi na dawa.
Kazi na dawa ndio, lakini sinaona kuachia.
Ichi.
Ndio, nimekuelewa, ndio maana nimekwambia baadaye. Au
Hiyo baadaye ya nani?
hapo ndo nakuja kuzingua mimi.
Mimi chombo cha kutumika na kuachika, si ndio?
Kamwe mwanamke aliyeshindwa kuthamini thamani yake, basi daima atakuja mwanaume kutokea na akathamini thamani yake.
Yaani kazi bila malipo.
Nitakuja. Sawa.
Utakuja muda gani na saa ngapi?
Nikwambia nitakuja.
Kama uwezi acha simu baba. Upo?
Simu tena.
Wewe.
Sasa hii simu mimi nitawasiliana vipi na watu?
Wewe. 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 Usinitanie. Sawa?
Hapo ndo nakuja kunivuruga kabisa. Sasa mimi nikuachie simu.
Hii ndio inanipa kula baba, hii ndio inanipa kula. Upo? Inanipa kodi. Yaani kila ninachokifanya unavyoniona ni hiyo kazi ninayofanya mimi. Kwa hiyo tusichanganyeni mafaili, sawa? Wewe. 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 Wewe.
Nini?
Ninachotaka hela. Hamna kitu cha bure hapa.
Sasa ndio hivyo, yani unikunje hivi unanizilisha. Si unakuwa sio muelewa wewe.
Wewe sa hivi wakati unaingia ingia humu ndani hivi unavyoona vitu vya humu ndani unajua vimetokana na nini au tu una yani from nowhere unaingia ingia tu.
Sasa subiri. Sawa, sawa, subiri. Shida si hela. Shida si hela, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa sababu nataka hela, basi nakuomba chukua hii simu. Sawa. Nitakavyorudi baadaye nachukua simu yako na hela yako. Umeelewa?
Wewe ni nani? Na ni chizi gani ambaye anaongea maneno kama hayo?
Mimi sio chizi kama unavyofikiri, bali nimejiwekeza kwenye uchizi.
Usipokuja na hela simu upati.
Basi naomba ni
Tena upati.
sifanye. Sasa sipatije?
Tena upati na nikiamua yani tena naenda kuuza bei yani ndio nishakwambia.
Basi si nikuachie simu. Basi.
Simu upati.
Basi naomba
Baada yani, ha! Yaani wewe unitumie uniache? Why? Wewe vipi? Uniache bila kitu.
Yesu, umeshamaliza kazi yako. Vyombo hivi vinakusubiri. Naomba uje uoshe vyombo. Umenielewa? Kunywa chai na kupikia chakula unaacha vyombo hapa. Na kuomba wewe ni mdogo wangu nakupenda sana. Naomba uje uoshe vyombo. Na Yesu umenielewa.
Haki ya Mungu. Dada, sikiza nikwambie. Unajua mimi sasa hivi nishakuwa kijana mkubwa.
Afu Shedi. Tena usijisogeleze, naomba uniache. Acha ubuyu wangu, nenda kaoshe vyombo. Nishakwambia utaniacha mimi nikasirike hapa.
Aha. Hebu ona.
Ah ah, toka.
Ona. Ona.
Nenda kaoshe vyombo nishakwambia.
Unajua mimi nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
Nishakwambia kaoshe vyombo. Nani akuoshe vyombo? Wakuoshea vyombo na? Hem, naomba uniambie.
Yaani ningejua tu ningeamka tu asubuhi tu nikatoka hapa nyumbani.
Tatizo umezidi uvivu wewe. Nishakwambia nenda kaoshe vyombo, usinipigie kelele hapa, nishakwambia.
Dada, uogopi hata hizi ndevu zimeanza kutoka dadangu.
Kaoshe vyombo. Alafu nitakubabua unajua. Si unajua dadako nilivyo eh? Si unanijua lakini?
Najua mdogo wake na Francis Cheka najua.
Wewe sema najua. Nitakubabua unajua, alafu unafanya kunizoea zoea. Nenda kaoshe vyombo.
Mimi sijakataa kuosha vyombo. Hebu ona kweli, hebu ona ndevu. Ona ndevu.
Nenda kaoshe vyombo bwana.
Ndevu zinaota afu kutoa wanawake wanapita, mimi naosha vyombo kweli dada.
Naomba maji.
Nini wewe?
Usiniache. Sifa ya mwanaume na urijali wake sio kumpiga mwanamke tu, bali na kumhudumia pia.
Wakimbize machawa, wamepita huku, wamepita ule, wale pale, wale kule. Inakubali sana director Mpemba. Aisa ucha mwanao Raisa bwana. Au watoto adumira, au watoto.